Tumesoma maandiko verse mingi ili ukaweze kuelewa, kwa sababu niligundua ya kwamba watu wengi wanafunguaga Bible Sunday peke yake. Histori zingine, ujumbe wengine unaweza soma verse mtu apotee, lakini ukijaribu kusoma verse mingi angalau ataelewa kile unataka kumwambia.
Amen. Glory.
Na kuomba unipende pia unitege sikio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuzungumuze kidogo maneno ya unabii, mbinu ya kutumia ili ukaweze kubarikiwa. Watu wengi wanaabudu Mungu lakini hawajatambua mbinu ya kutumia ili wabarikiwe. Watu wengi wanafanya kwa madhabahu lakini si wabarikiwa. Watu wengi wanadansi sana, wanacheza sana, wengine wanafanya kazi ingine lakini hawajabarikiwa, kwa sababu ukitaka kubarikiwa kuna mbinu unafaa kutumia ili ubarikiwe.
Amen. Amen.
Glory be to God.
Bwana sifiwe.
Amen.
Salimia neighbor, umwambie mbinu ya kutumia ili ubarikiwe. Haleluya. Sisi sote tunaitwa wabarikiwa. Wakati umeokoka wewe unaitwa mubarikiwa, lakini ili uweze kufika kwa baraka Mungu alikuahidi, baraka hazikuja ovyo ovyo.
Yes.
Yule atakutabilia tutabarikiwa, na hajakuonyesha mbinu, anakupotezea muda.
Yes.
Ah, glory.
Last Sunday walitufundisha kuhusu kutoa dhabihu. Hiyo ni moja kwa njia ya kubarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Biblia, historia ya huyu mwanaume ambaye anaitwa Obed-Edomu, huyu alikuwa mtu wa kumcha Mungu, huyu alikuwa mtu ambaye ni mwombezi sana. Biblia inaniambia ya kwamba maisha ya Obed-Edomu na mkewe na watoto wake ilikuwa maisha ya mateso, ilikuwa maisha ya uchungu, ilikuwa maisha ya kulia. Walikuwa wameng'ang'ana, lakini walikuwa hawajabarikiwa.
Yes.
Hata kama walikuwa waombezi, walikuwa hawajabarikiwa.
Yes. Yes.
Hata kama wengine wao walikuwa waimbaji, walikuwa hawajabarikiwa.
Yes. Yes.
Wengine wao kwa hiyo boma walikuwa wahubiri, lakini walikuwa hawajabarikiwa.
Yes.
Wengine walikuwa manabii, lakini walikuwa hawajabarikiwa.
Yes.
Mpendwa, mtoto wa Faith Pentecostal, nataka nikufunulie siri ili ukaweze kufika kwa baraka ambazo Mungu alikuahidi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mniruhusu nitoe hii jacket.
Toa baba.
Asante. Hapana. Wakati huo kama mimi. Sasa akatongoza msichana kanisani, alikuwa na miguu iko hivi.
Parallel.
Hivi. Huyu msichana by the way alikuwa anatembea hivi.
Hatuoni baba.
Hivi. Miguu yake ilikuwa hivi. Hivi. Alikuwa anatembea hivi. Na si ulemavu. Sasa tukaona Sunday moja pastor ametangaza harusi. Ai jamaa tuka. Unajua alikuwa jamaa anatununulia vitu. Unajua mtu mwenyewe anakupeleka hoteli huyo ni mdozi. Tukamwambia sasa mbona umechagua huyu na warembo wote wamejaa kanisani. Watu wengi wanapenda kuchambua. Sasa unajua neno alituambia hii miguu ndio nilimpendea. Tukamwambia kwa nini? Akasema unajua kuna wakati tunaendaga maombi kwa msitu, kwa kichaka kuomba. Si watu wa huko Kongo tu na Rwanda tunapendaga kupanda milima. Haleluya.
Amen.
Akasema unajua wakati Asubuhi najua manyasi na kuaga na maji. Sasa ananitangulia. Sasa naenda kiondoa hiyo. Hiyo sasa. Hiyo ndio nilimpendea. Sasa na mimi urefu wake ndio nilimpendea. Bwana asifiwe sana.